Naam, sakata la mchezaji Fei Toto linazidi kuchukua sura mpya kila uchwao. TFF watupilia mbali maombi ya mchezaji Fei Toto, lakini mwanasheria wa klabu ya Yanga Simeon Patrick aeleza kwa ufupi kile ambacho anatakiwa kukifanya Feisal Salum Abdallah. Tukianza na kile ambacho mwanasheria wa klabu ya Yanga amekieleza ni kwamba ameeleza kwamba sheria ziko wazi, mkataba uliingiwa baina ya mchezaji Feisal na klabu ya Yanga na si Feisal na TFF. Hivyo wenye mamlaka pekee ya kuvunja mkataba huo ni Feisal na klabu ya Yanga na si TFF, kwani TFF ilishafanya maamuzi yake mapema kabisa kwa zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza ilitoa maamuzi ya kwamba kihalali mkataba bado unamdai mchezaji Fei Toto na ni mali ya klabu ya Yanga hadi itakapofika Mei 30 ya mwaka 2024. Lakini jambo la mwisho ambalo Simeon Patrick ambaye ni mwanasheria wa klabu ya Yanga amelieleza, kama Feisal anahitaji kuvunja mkataba anakaribishwa na watampokea kwa mikono miwili, afike kwenye uongozi wa klabu ya Yanga wajadili nini cha kufanyika, lakini pia wako tayari kumpokea aendelee kusakata kabumbu ndani ya Young Africans. Hayo ni maneno ya mwanasheria wa klabu ya Yanga Simeon Patrick, ambapo ameyaeleza kabla ya barua ya TFF ya kutupilia mbali madai ya mchezaji Feisal. TFF baadaye imekuja kutoa taarifa kwa umma kwa kile ambacho mchezaji Feisal alikiomba kupitia TFF, ambapo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023 pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe 6 Machi mwaka 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africans Sports Club na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja za pande zote mbili husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo na kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inavyoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hicho ndicho ambacho TFF iliweza kukifanyia maamuzi kwa siku ya leo kuhusiana na sakata zima la mchezaji Fei Toto. Mpaka hivi sasa tunasema juhudi za mchezaji Fei Toto zimegonga mwamba na njia pekee aliyobakiwa nayo ni kuona uongozi wa Young Africans kisha apewe taratibu ambazo atatakiwa kuzifuata ili aweze kuvunja mkataba, awe huru na aende kwingineko ambako ataona maslahi yake yatakuwa ni mazuri. Lakini pia Young Africans kupitia mwanasheria wao wameshaweka wazi ya kwamba wanamkaribisha muda wowote.